Ni Kakwale TV.
Ndugu wadau, kwa mujibu wa ratiba, kwa sasa tume imeanza maandalizi ya mzunguko wa 9 kati ya mizunguko 13 ya uboreshaji wa daftari. Aidha, mzunguko huu wa 9 unahusisha mikoa minne ya Rukwa hapa tulipo na mikoa ya Songwe, Njombe na sehemu ya mkoa wa Ruvuma kwenye halmashauri za wilaya ya Nyasa, Mbinga, Mbinga mji, wilaya ya Songea na manispaa ya Songea, ambapo wenzetu wengine wapo katika mkutano kama huu. Kufanikiwa kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Rukwa kunategemea na ushirikiano wenu katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wenye sifa kujitokeza kwa wingi kuandikishwa au kuhamasisha au kuhamisha au kuboresha taarifa zao kama taratibu za uandikishaji zinavyotaka. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Taarifa hizo ni pamoja na mambo mengine, zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Ndugu wadau, sote tunafahamu kwa mujibu wa ibara 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, tume imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara. Jukumu hili pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 ambacho kinaweka sharti la tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Ndugu wadau, tume inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambapo uzinduzi wake ulifanyika mkoani Kigoma tarehe 20 Julai 2024 na mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Uzinduzi huu ulienda sambamba na kuanza kwa uboreshaji kwenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Hadi leo tarehe 31 Disemba 2024, tume imeshakamilisha uboreshaji wa daftari katika mikoa 19 ambapo mitatu nimeshaitaja na mingine ni Geita, Kagera, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu, Dodoma, Singida. Mikoa inayofuatia ni mikoa ya Zanzibar ambayo ni Mjini Magharibi, Kusini Unguja, Kaskazini Unguja, Kusini Pemba na Kaskazini Pemba, Arusha pamoja na mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Kwa sasa mikoa miwili ya Mbeya na Iringa inatarajiwa kukamilisha zoezi hili ifikapo tarehe 2 Januari 2025. Kama nilivyoeleza awali, leo tupo hapa Rukwa na wenzetu hapo kwenye mikoa ya Songwe, Njombe na Ruvuma, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwenye mkoa huu wa Rukwa, Songwe, Njombe na mkoani Ruvuma kwenye halmashauri za Nyasa, Mbinga, Mbinga mji, wilaya ya Songea na manispaa ya Songea. Zoezi litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 12 Januari hadi tarehe 18 Januari 2025, ambapo vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Naomba nirudie. Kwa zoezi hili katika mkoa huu wa Rukwa na mikoa mingine niliyotaja litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 12 Januari 2025 na kukamilika tarehe 18 Januari 2025, ambapo vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Ndugu wadau, katika sehemu ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu kuanzia tarehe 24 Novemba 2023 hadi tarehe 30 Novemba 2023, tume ilifanya uboreshaji wa majaribio wa uandikishaji katika kata ya Ikoma ilikopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara na kata ya Ng'ambo ilikopo halmashauri ya manispaa Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Uboreshaji huu wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio makubwa ambayo yamewezesha tume kununua vifaa na kuisha mifumo ya uandikishaji wa wapiga kura. Ndugu wadau, uboreshaji huu kama ulivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voter Registration, yani BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa unahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na sahihi na kuhifadhiwa kwenye kazi data ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 24/25 unatumia teknolojia ya BVR kit zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kit zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambazo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, haswa katika maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Ndugu wadau, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambapo kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu ya kawaida kwa maana maarufu kitochi au kisosadu, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga nambari nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha watabonyeza namba 8 alafu namba 2 alafu 3, kisha wataendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa inaelekezwa kwenye simu husika. Mtumiaji wa huduma hii atatakiwa kufika kituo alichokusudia kuboresha taarifa zake ili akamilishe hatua za kupiga picha na kuweka saini na kupatiwa kadi yake ya mpiga kura. Ndugu wadau, napenda kuwakumbusha wadau na wananchi kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi kiasi cha shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Kwa hiyo tunasisitiza wananchi waelimishwe kwamba kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa la kisheria na wanaweza kukutana na adhabu hizi kama nilivyosema. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimisha wananchi kwamba wakajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge madiwani namba 1 mwaka 24, kadi za mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na mwaka 2020 zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni halali na zitaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Hivyo zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu aliwahusu wapiga kura wenye kadi hizo na ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea au hawajahama kutoka eneo moja la kiuchaguzi kwenda eneo jingine au taarifa zao hazijakosewa au kuhitaji kuboresha taarifa zao. Kwa hiyo wale ambapo kadi zao hazina changamoto yoyote, aidha imetolewa 2015 au 2020 na hawajahama kituo na kadi iko safi nzima na wahitaji kuboresha taarifa, basi wao watunze kadi zao, kwani ni halali na zitatumika kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 cha mwaka 2024. Tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na akina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Naomba nirudie. Tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na akina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tunaomba wadau wa uchaguzi kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa. Ndugu wadau, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 11 kifungu dogo cha kwanza 1G cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tume inao wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu. Tume imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura kwa lengo la kuhakikisha kwamba wadau wote wanapata fursa ya kuelimika na kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki katika zoezi hili. Kila chama cha siasa kimepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura, dhumuni ikiwa ni kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kila chama kitaruhusiwa kisheria kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura Kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa. Ndugu wadau, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo ni waombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Iwapo kutatokea changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ni vyema mkatumia taratibu zilizoainishwa katika sheria zinazosimamia uchaguzi na kuziwasilisha changamoto hizo kwetu kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Ndugu wadau, kwa kumalizia, ninapenda kuwakumbusha kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge la madiwani namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari unahusu kuandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Hivyo nitoe rai kwenu kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Rukwa wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.